Bwana asifiwe. Haleluya. Ni Jumapili nzuri njema, Jumapili iliyobeba wiki nzima, na tunamtukuza Mungu kwa kutufikisha hii Jumapili, na kwa mantiki hiyo tumchapie Mungu makofi mazuri, alafu tuketi. Haleluya. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa KELVIN MICHAEL Enos. Kwa neema ya Mungu ninasoma chuo cha maji, kozi ya Hydrogeology and Water Well Drilling mwaka wa 3. Kwa neema ya Mungu amenipa kusimama kulisema neno lake hapa. Ninamshukuru, hii nafasi ni ya kipekee na ni ya ajabu, na ninaogopa na kutetemeka kwa ajili ya hii nafasi. Bwana asifiwe. Na kwa neema ya Mungu ametupa somo ambalo tutajifunza leo, lakini nianze kwa kusema maneno yafuatayo. Katika maisha haya ambayo Mungu ametupa huu ulimwengu, au nianze katika misingi ya dunia kuumbwa, Mungu ameweka nyakati na majira na vipindi maalum kwa mwanadamu. Na pamoja na vipindi hivyo, kuna vipindi vingine ni vigumu, vingine ni vyepesi, vingine ni vilaini, vingine vya furaha, vya kucheka. Lakini pamoja na vipindi vyote hivyo, Mungu bado anasema lazima tumwabudu na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ugumu tutamwabudu Mungu, na katika uwepesi tutamwabudu Mungu. Na hapo nikaja na somo ambalo linasema mambo yanayosababisha utunze uhusiano wako na Mungu kipindi cha msimu mgumu unaopitia katika maisha yako. Somo linasema mambo yatakayosababisha utunze uhusiano wako na Mungu kipindi cha msimu mgumu unaopitia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilivyoanza kwa kusema hivyo kwamba Mungu anapokuwa anaruhusu watu tunapita katika mazingira fulani, si kwamba inambadilisha yeye kuwa Mungu wa maisha yetu, ila kusudi aliloliweka katika huo msimu ndiyo huwa analitafuta kwa mwanadamu. Sasa aina ya watu wengi ambao tupo hapa duniani, kuna mazingira aidha yakiwa mazuri sana tunamsahau Mungu, au yakiwa mabovu sana tunamsahau Mungu. Sasa mimi leo sitazungumzia kwa habari ya maisha mazuri, ninazungumzia kwa habari ya maisha mema. Habari ya maisha mabaya. Kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Ruth sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Neno la Mungu linasema, naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo na Bwana ambaye hakuacha wema wake, wala kwa hao walio hai wala hao waliokufa. Kisha Naomi akamwambia, mtu huyu ni wa mbali yetu, mmojawapo wa jamaa yetu aliye karibu. Naye Ruth Moabu akasema, kumlazi, Ruth 1:20 hadi 21. Neno Mungu linasema, akamwambia, msiniite Naomi, niite Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni mke wa Lamek. Biblia katika kitabu cha Ruth inaanza kusema hawa watu walikuwa katika nchi yao, na walihama kwenye nchi yao kwa sababu ya njaa, wakahamia sehemu nyingine. Sasa Tafsiri ya neno Naomi ni kutabasamu. Tafsiri yake ni kutabasamu. Sasa sisi tunajua katika ulimwengu wa roho jina huwa lina maana kubwa sana na huwa linasababisha matokeo fulani katika ulimwengu wa mwili. Sasa Naomi alikuwa anafahamu jina lake na yale ambayo anatakiwa akutane nayo ni ya aina gani kutokana na jina lake. Sasa Naomi alitoka katika nchi yake na mume wake na watoto wawili. Mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Kilioni, mwingine Maloni. Na wakaenda kwenye nchi ya ugeni kwa ajili ya kutafuta chakula. Lakini ghafla Mungu alimuondoa mume wake Lameki. Na alivyomuondoa mume wake Lameki, watoto wake wale wawili wakaoa watoto wa kike katika nchi ya Moabu waliokuwa wameenda. Lakini haikupita muda wale watoto wawili wa huyu Naomi wakafa pia. Na Naomi alikuwa na uchungu sana kwa lile tukio lililotokea. Na akaanza kuongea maneno magumu sana. Akaanza kuongea maneno ya kubadilishiwa jina kutoka katika maana ya kile Mungu aliyokuwa amempa mpaka maana ya jina jingine la Mara. Tunajua Mara inatokana na maji ya kisima ambayo yalikuwa machungu, ambayo tuliyaona kwenye safari ya wana wa Israeli walivyopita huko wakakutana na maji yalikuwa machungu. Kitabu cha Kutoka 15:23 wasiokumbuka. Sasa Naomi baada ya kupita kwenye mazingira magumu, akili yake ilibadilika kwamba maisha ambayo Mungu alikuwa amemwandalia si hayo anayoyapitia. Kwa hiyo akabadilisha jina kwenda kwenye Mara, kutoka kwenye kutabasamu ambayo ilikuwa na ambayo ndio maana ya jina lake Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini alibadilisha? Kwa sababu alipoingia katika msimu ambao kwake ulikuwa si mwepesi, ulikuwa mgumu, akili yake yote ilibadilika na mindset yake yote ilibadilika na kuona kama yeye si wa maisha yale ambayo Bwana amempangia, ni ya maisha mengine. Lakini Mungu siku zote anapompitisha mtu kwenye mazingira ya aina yoyote, haimbadilishi yeye kuwa Mungu, bali inambakiza yeye kuwa Mungu, ili katika huo huo ugumu umuone Mungu katika hayo hayo magumu. Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kuangalia mambo ambayo yatasababisha pamoja na huo ugumu ambao mtu anakutana nao abaki kumuona Mungu hapo hapo katika huo ugumu. Jambo la kwanza, hakikisha imani yako kwa Bwana inakuwa kubwa kuliko hali au mazingira unayoyapitia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi ambacho watu huwa wanakuwa katika mazingira magumu si kipindi chepesi sana kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu hicho kipindi ndicho kipindi ambacho nafsi huwa inakuwa na nafasi kubwa sana ya kwa habari ya kuelezea vitu vya ndani. Biblia inatuambia mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuna mtu aliumbwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuna mtu aliumbwa. Wa sura ya kwanza alikuwa rohoni, wa sura ya pili alikuwa wa mwilini. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinakuja kunaongelewa, akawapumzia pumzi. Kwa hiyo inamaanisha kuna nafsi tena ikaingia. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu. Sasa sehemu ya nafsi ni sehemu ya ambayo imebeba mambo mengi, ikiwemo hisia, ikiwemo furaha, kutabasamu, uchungu na vitu vingine. Sasa mtu anapokuwa katika uchungu, kiwango cha ibada yake kwa Mungu si kitu kinachotoka katika roho bali katika nafsi. Inamaanisha ni kwamba anatoa uchungu alionao kwa kuelezea, lakini si kitu cha roho. Roho imeumbwa kwa namna ambayo kama itaenda kwa Mungu katika usahihi, huwa inazungumza ukweli na uhalisia unaotakiwa kuwa. Biblia inasema hivi, Mungu anasema tumwabudu katika roho na kweli. So hakuchagua nafsi wala hakuchagua mwili, ila amechagua roho, kwa sababu roho ndio inatoa ukweli wa mambo. Sasa katika hichi kipindi, kwa nini nilikuwa nasema hakikisha imani yako inakuwa kubwa? Kwa sababu imani ni njia ambayo mwanadamu Mungu ameiweka kwa mwanadamu ili Ayapate yale ambayo hayakuonekana kwa macho ya kawaida yatokee kwa jicho ambalo linaonekana. Sasa kazi ya imani inapokuwa imenyanyuka, inafisha mambo ya nafsi, ule uchungu na kile na yale maulizo, hivi nitaweza kweli, hii inapitaje hapa, hii haiwezekani. Imani ikishanyanyuka unaua hofu. Ikiua hofu inaua ile ibada iliyokuwa inatokana na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inapokuwa inazaliwa katika kipindi cha msimu mgumu, itakusababishia kurejesha uhusiano wako na Mungu. Itakusababishia kumuona Mungu katikati ya huo ugumu. Sasa Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Waebrania 11:3, kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu visivyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nazungumza hapa kwamba tunapopata hiyo imani tunaanza kuvitazama vitu ambavyo hatuko navyo kwa muda huo. Inamaanisha unapita kwenye mazingira magumu sawa, lakini kuna picha tukiitazama, kuna kitu kinaamka ndani yetu cha kumove. Bwana asifiwe. Nitolee mfano. Katika safari ya Yusufu, Yusufu aliona ndoto yake akiwa na umri wa miaka 17. Akaona ndoto ya namna ambavyo nyota zilikuwa zinamwinamia hivyo na mambo mengine, na tafsiri ya ndoto yake hiyo. Na alipewa tafsiri yake akasema hawa ndugu zake watakuja kumuinamia. Na kwa picha hiyo ambayo tayari alikuwa ameshaletewa ndani yake, ilimsaidia kuanzia miaka 17 hadi 30 kumaintain utakatifu wake na Mungu hapo katikati mpaka kufikia hiyo hatima. Sasa nilikuwa nakuja huko kwamba kwenye imani inapokuwa imeamka inakutengenezea picha ambayo unaweza ukaitazama kwa namna ambayo inaweza ikakunyanyua uhusiano wako na Mungu uendelee kukaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, omba Mungu akuinulie watu watakao kuombea, kukubeba kwa maombi katika huo msimu mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana, hajawahi kumwachaga mtu hapa duniani mwenyewe. Mungu alipotengeneza watu akaweka hapa duniani, ni kwamba anataka, anapotaka kuja kuoperate hapa chini, hapa duniani, atawatumia hao watu kuja kukusaidia. Sasa Mungu ametuwekea watu wengi sana wa kutuombea, lakini shida inakuja sehemu moja. Shetani aidha anawatoa kwenye nafasi, au anatuharibia mahusiano nao, au anasababisha jambo lolote ile watoke kwenye nafasi ya kutuombea sisi. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Esther 4:1-17 ni historia ya Esther alivyokuwa ameitwa kuwa malikia. Sasa Biblia inatuambia kabla ya Esther kuingia kulikuwepo na malikia alikuwa anaitwa Vashti. Vashti alikuwa ni, Biblia inasema alikuwa ni malaika, alikuwa ni mwanamke mzuri. Na siku moja mfalme alikuwa akifanya sherehe kwake, na alikuwa anatamba kwa wenzake kuhusu habari ya uzuri wa ufalme wake. Zeni akataka kumuita Vashti, lakini Vashti akwenda akakataa. Na alivyokataa ndio hapo tunakuja kuona tatizo ambalo Esther alikuja akakutana nalo. Alivyokataa, serikali ikaingilia ndoa kusababisha ndoa ivunjike. Kwa hiyo inamaanisha mfumo wa serikali ulikuwa una control mfumo wa ndoa wa mfalme, wa mtu binafsi. Sasa kwa tatizo hilo, Mungu alikuwa ameruhusu Esther aingie kwenye kiti, lakini alikuwa amemwekea mtumishi wake Mordekai langoni mwa mfalme ili aendelee kuomba ili kuvunja hilo tatizo. Sasa Esther aliingia kwenye ufalme na hakakutana na hiyo shida pia. Ufalme ukawa unakataza asikutane na mume wake. Yaani mfumo wa kifalme ndio una control maisha ya ndoa ya mtu. So inapofika kwenye habari ya kusolve tatizo ambalo lingesolviwa kwenye ngazi ya familia, Ni lazima ngazi ya taifa iamue ina sovu au haisovu. Sasa kwa shida hiyo ndio maana akaibuka mtu alikuwa anaitwa Mordekai. Na Mordekai tumeanza kuona impact yake alivyokuwa akiendelea kuomba hapo langoni, lakini siku ambapo Naamani alitangaza kuwaua Wayahudi wote. Alivyotangaza kuwaua Wayahudi wote, Mordekai akavaa magunia akaanza kulia na kulia na kulia hapo. Esther akapata taarifa na kulikuwa kuna mazungumzo yanayoendelea hapo. Lakini mwisho wa siku Esther akawaambia, niombeeni mimi nitaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa picha gani tunaiona hapa? Esther alienda langoni kwa mfalme kinyume na utaratibu, sawa, lakini watu ambao alikuwa anawategemea sana ni watu ambao walikuwa wamewekwa kumuombea. Sasa mwanadamu yoyote ambaye yuko hapa chini ya dunia aliyeshushwa na Mungu, Mungu kuna watu wake huwa amewaweka kwa ajili ya kuwaombea. Sasa hao watu huwa hawaombi tu kwa sababu wewe upo na unataka waombe. Aidha ni wanapitia vita, lazima uwaombee, wewe uwaombee wenyewe wakae kwenye nafasi zao wakuombee. Ni lazima ujue kuheshimu kila mtu kwenye hii dunia, ujue kumpenda kila mtu hata kama anadharaulika na wengine ukimdharau watakuelewa, lakini uhakikishe unamheshimu kila mtu kwa sababu haujui Mungu ameweka kitu gani kwa huyo mtu kwa ajili yako. So tumejikuta tukigombana na aina ya watu wengi sana ambao kwa asilimia kubwa wamebeba hatima za maisha yetu. Na baada ya hapo, siku majira yanapofika, tunapoingia katika mazingira magumu, tunapowahitaji wale watu watuombee, tunakuta tayari tumeshawapoteza na hawapo tena kwenye nafasi zetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tumuombe Mungu. Kama kuna watu ambao Mungu ametuandalia ya kwamba hao watu watasimama na sisi tunapoingia katika tabu, ili watatuombea nguvu kwa Mungu ili tunyanyuke tena, tuongeze uhusiano wetu na Mungu, tuvuke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu awasimamishe na hakikishe wanasimama. Mungu aendelee kuwatunza na kuwalinda, na Mungu aendelee kuwafanya warudi kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu, ukiwa katika mazingira magumu au msimu mgumu, jihakikishe na uchunge aina maneno unayotamka kwa Bwana au aina ya maamuzi unayoyafanya ukiwa katika kipindi hicho kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nimesema pale mwanzoni nikasema katika hichi kipindi ambacho watu huwa tunapitia, moja kati ya misimu ambayo Mungu huwa anatuingiza katika msimu mgumu ni mahali ambapo huwa hatufanyi maamuzi mema sana, mazuri sana, endapo tutapewa nafasi ya kufanya hayo maamuzi. Sasa ndio kipindi ambacho shetani huwa anayatumia maneno au maamuzi tunayoyafanya kwa ajili ya kuharibu destiny zetu. Bwana asifiwe. Sisi tunajua dunia iliumbwa kwa neno, na kwa kutamka Mungu alitengeneza hii dunia. Inamaanisha kwa neno lake kuna kitu kilitokea. Sasa Biblia inatuambia wanadamu tukiwa huku chini duniani tunamwakilisha Mungu. So na tunapotamka kitu, lile neno linakuwa lina nguvu ya kukifanya kitu kitokee. Sasa katika kipindi cha msimu mgumu, kwa sababu tunakuwa tuko ni kama vile mioyo yetu imepigwa stroke, haiwezi kupambanua mambo. So kuna maneno tunayazungumza, na yale maneno shetani anahakikisha anayatumia kuharibu destiny zetu. Sasa tutasoma kitabu cha Hesabu 20:7 hadi 12. Kitabu cha Hesabu 20:7 hadi 12. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, akasema na Musa akanena, Twaa ile fimbo ukawakusanya makutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji makutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanyana kusanyiko mbele ya mwamba. Akamwambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa ninataka nizungumze kitu kimoja. Musa alivyokuwa katika safari yake ya kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani, alivyofika sehemu akakutana na mazingira ambayo sio mepesi kwa sababu ya force iliyokuwa inatokana na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikosa maji, na walivyokosa maji wakawa wanamfosi Musa, wanamlalamikia hivyo hivyo. Na kwa namna ya kawaida ile force ilimsababisha kuingia katika namna ya uchungu moyoni mwake, na akaenda kwa mbele za Bwana akaomba wasaidiwe. Mungu akawapa maelekezo vizuri ni kitu cha kufanya ili wapate maji. Na yale maelekezo aliyopewa alikuja kuyatimiza, lakini aliyatimiza katika nafsi. Yaani inamaanisha alifanya maamuzi ambayo hakupewa, hakuambiwa afanye. Na hii kufanya maamuzi kinyume na vile ambavyo Mungu amemwambia kufanya ilikuwa inatokana na namna ya mazingira aliyokuwepo. Inamaanisha kuna ghadhabu, hasira, uchochezi uliokuwa nyuma yake. Akafanya maamuzi mabaya, na kwa maamuzi yale maamuzi yalileta maji, lakini yalieffect destiny yake ya kuingia Kanaani. Mungu kwa kosa lile ndio Musa kuingia Kanaani. Bwana asifiwe. Kitabu kingine ni kitabu cha Esther. Esther 1. Kuna mfano mwingine tena. Katika kitabu cha Esther. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna story ndefu ndefu hapo, nitafupisha kwa sababu ya muda. Mfalme Ahasuero, nilisema pale mwanzoni, alikuwa amefanya karamu fulani hapo na akaita watu na akawa anajisifia mbele yao na akajisifu sana. Zeni akamuita mke wake Vashti, lakini mke wake hakuja. Baadaye akashinikizwa na maamuzi yaliyokuwa yanatokana na kiti alichokuwa amekalia, yani serikali, wale watu waliokuwa wanamshauri, wakamshauri mke wake afukuzwe. Na reason ilikuwa ni kwamba wake zao wakisikia nje ndoa hazitakaa vizuri. Sasa baada ya kumfukuza, mstari sura ya pili anasema baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale aliyoamriwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya maamuzi ambayo yeye aliyafanya wakati akiwa katika ghadhabu ya mke wake Vashti kutokubali kwenda kwenye lile eneo, alikuja kuyajutia kwa sababu aligundua yale maamuzi aliyoyafanya kuyafanya katika roho, aliyafanya katika nafsi. So wakati hali ya kawaida imerudi, ndo akaja akagundua kwamba yale maamuzi aliyoyafanya yalimkosti. Bwana asifiwe. Ninachotaka kusema ni nini? Ukiwa kwenye mazingira ya aina yoyote yale magumu kwenye maisha yako, hakikisha una maintain maamuzi yako na aina ya maneno unayozungumza, kwa sababu shetani atayachukua hayo maneno na atayatumia mbeleni wakati umeshatoka kwenye huo msimu. So tumia msimu kwa faida ya kutengeneza uhusiano wako na Mungu, lakini sio kuharibu destiny yako kwa kuzungumza maneno yasiyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamalizia kwa kusema haijalishi Mungu atatupitisha mahali gani, kama Wakristo lazima tuendelee kumbakiza Mungu kama Mungu wetu wa kweli kwenye maisha yoyote yale. Akitufanikisha sana, abaki kuwa Mungu wetu. Akituondolea kila kitu, abaki kuwa Mungu wetu. Mungu wetu hatutamwabudu kwa sababu ya vitu tulivyo navyo, ila kwa sababu tuna kitu kinaitwa uzima wa milele tunamtazamia huko ndani. Tutamtukuza Mungu kwa hicho. Bwana asifiwe. Na kwa kusema hayo ninaomba kuhitimisha na Mungu awabariki sana.